Maonaji ya yule aliyefanya kazi katika mwezi au katika siku yoyote, kwamba mwisho wa kumaliza kazi manake malipo yake ni kulipwa wema aliyofanya au aliyofanyia hilo jambo. Anasema huwa wananadi malaika kwamba ni wema ulioje kwa yule aliyefanya mema na ni ubaya ulioje kwa yule aliyefanya mabaya katika Ramadhani. Maana yake kwamba anasema malaika huwa wanateremka wakitembea kila mahali au wakienea kila sehemu wakimtakia msamaha yule ambaye amefunga katika mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu, ni nani ambaye ana haki zaidi ya kusamehewa au yakapata ujira aliofanya wakimnadia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mwenyezi Mungu anasema kwamba shuhudieni, hakika mimi nimeshawasamehe madhambi yao yote na kwamba ridhaa yangu imekuwa kwa wao. Hii Ramadhani imekuja kutengeneza nyoyo za watu, watu wasameheane, watu wahurumiane. Ikiwa leo utakuwa kwamba una uchungu au una ugomvi na ndugu yako au na jamaa yako, fahamu kwanza Ramadhani haijawa ni yenye kukuathiri wewe au zile fadhila za Ramadhani hujazipata. Anasema uangalie hasa zaidi kwamba kama una wazazi wako uhakikishe unawafanyia wema, kama ni ndugu zako hakikisha unakuwa pamoja nao. Leo kuwatembelea wagonjwa, kuwahurumia mayatima na wote ambao wanahitaji, maskini na mafuraha na mafukara wanatembea mabarabarani wakiomba, hakikisha kwamba unawasaidia na kuwahurumia. Anaitathmini mja nafsi yake katika yale aliyofanya Ramadhani nzima, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemlipa, na katika malipo hayo maana kwamba amelipwa wema. Ikiwa unaona kwamba unafundwa na mwenzako, basi hakikisha kwamba Ramadhani bado haijakuathirika au funga yako haijakubaliwa. Lakini ukawa na furaha, hauna ubaya na ndugu zako au na jamaa yako, basi fahamu wazi kwamba Ramadhani ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekubali funga yako.
جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور.